Nikukaribishe kwenye Love Life Academy. Naitwa Apostle Johannes John. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza na leo tunaenda kuangalia kwamba vitu vikuu vitano ambavyo mwanaume anayekupenda asingependa uvifanye, iwe ni kwenye uchumba, iwe ni kwenye ndoa. Sasa vitu hivi ukivifanya, ina maana kuna possibility ya kuharibu yale mahusiano. Sasa mahusiano yanapojengeka yanakuwa matamu, mazuri, yanavutia, lakini makorokoro yanapoanza kuingia, hali inakuwa haifai. Sasa hivi vitano usivifanye. Cha kwanza, usije ukaanza kutoka nje ya mahusiano, yaani kuanza kuwasifia wanaume wengine au wanawake wengine kwenye mahusiano. Sasa hicho kitu ni kitu ambacho kinatengeneza ile inferiority complex kwa yule mwenzi wako, na yule mtu atahisi kama umeshaanza tabia mbaya hata kama haukuwa na nia mbaya. Lakini kitu cha pili usichotakiwa kufanya kwa mwenzi wako pale mnapokuwa kwenye mahusiano ya ndoa au uchumba ni pale ambapo unaanza kujisahau, unaacha kujithamini, unaacha kujipendezesha, unaacha kujijali, unaacha kujibland. Kwa sababu mtu alipokuwa anakutafuta na kupata, alikupata kwenye condition nzuri, inawezekana ulikuwa unavutia. Sasa wengine wanapoingia kwenye mahusiano wanajisahau. Sasa hicho ni kitu ambacho asingependa kitokee. Lakini kitu cha tatu ambacho asingependa kitokee ni pale ambapo ulianza ukiwa na hofu na Mungu. Sasa baada ya kupata ndoa umerelax, ukahisi kile ulichokipata umepata, au baada ya kupata mahusiano fulani ukaona umepata. Sasa hiyo itapunguza credibility na upendo, kwa sababu adui ataweza kuingia yale mahusiano na kuharibu. Lakini kitu cha nne ambacho asingependa ukifanye ni pale ambapo unageuka kuwa ni polisi wa maisha yake. Nikiwa na maana gani? Kipindi kile mlipopatana mlikuwa mnaelewana, lakini sasa ule uaminifu umeanza kupungua, umeanza kumpigia simu sana, kumbembeleza sana, na unapiga simu unamwambia uko wapi, unafanya nini, uko na nani, uko unaongea na nani. Sasa ni vitu ambavyo kihalisia wewe unahisi kama unaonesha upendo, lakini ni vitu ambavyo vinakufanya uonekane kituko, ni vitu ambavyo vinakufanya udhalilike, na vitu ambavyo vinakufanya uonekane ni mhitaji kupitiliza, na mwisho wa mwisho utabwaga bwa. Lakini kitu cha mwisho kabisa ambacho mwenza aliyekupata singependa tena ukifanye kwenye uchumba au kwenye ndoa ni pale ambapo unapoteza ile thamani ya maisha yako. Sasa thamani ya maisha ya mtu inaweza ipitie kufanya mambo tofauti tofauti. Kwa mfano, upo kwenye uchumba lakini unafanya vitu vya kwenye ndoa. Upo kwenye uchumba unaishi maisha kama mme na mke, na wakati bado hamjaingia huko. Haya yote hayatokuongezea credibility. Sasa anaweza asikwambie, ila baadaye utajikuta ule uchumba hautaweza kuleta matokeo. Au muda mwingine mpo kwenye ndoa, lakini kuna vitu unafanya ni kama vile upo kwenye uchumba, ni mpo kwenye ndoa, lakini watu wa nje unawapa possibility kubwa na priority kubwa kuliko mwenzi wako wa ndani. Ni vitu ambavyo unakuta sasa watu wa nje wao unawasikiliza kuliko mtu wako wa ndani. Sasa hivyo vitu ni vitu ambavyo hakuna mwanadamu yeyote anayekuwa anavifurahia. Kila mwanadamu huwa anapenda aonekane yeye bora, wa thamani na ana nafasi ya thamani na ya pekee. Sasa unapomtreat tofauti, ina maana ataanza kukutreat tofauti, na mwisho wa mwisho yale mahusiano au ile ndoa itavunjika. Mimi nataka nikwambie rafiki yangu, ndoa haijengwi na mahaba. Uchumba hautengenezwi na mahaba, unatengenezwa na mahesabu na kanuni na maamuzi sahihi kwenye maisha, ndipo utapata matokeo. Mimi naitwa Apostle Johannes. Ningependa usiache kufuatilia, kulike, kushare, kucomment. Lakini pia yote kwa yote, tuna vitabu zaidi ya 100 sasa. Nimesha viprint, nitaanza kukuonesha, lakini pia ukiwa mkoani, ukiwa nje ya nchi, tutaweza kukutumia popote pale ulipo duniani. Lakini pia Vipo vingine kwenye mfumo wa soft copy, ndani ya dakika 2 tu vinakufikia popote pale. Wote waliosoma vitabu, hata waliokuwa wamefika hatua ya kujinyonga, waliopokea ushauri wetu, waliofika hatua ya kunywa sumu au wameshapoteza matumaini ya kurudiana na wenzi wao, wanandoa wao, leo wanaishi maisha ya furaha. Na wewe ni wakati wako, usikubali kuzidi kuteseka, na wakati unaweza kuwa nyota na kitu kinachovutia hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.